Akizungumza wakati wa maadhimisho ya siku ya ushirika, naibu gavana Machakos Francis Mwangangi alitoa onyo kali dhidi ya viongozi wafisadi.
Nasema kuwa katika uongozi isikuwe ni nafasi yako kujitengenezea wewe mwenyewe.
Naibu huyo wa gavana Francis Mwangangi alitoa mfano wa nchi kama Korea Kusini ambayo imeendelea zaidi kwa sababu visa vya kutatiza maendeleo huwa vinakabiliwa vilivyo.
Is he started village movements, village circles. Today, what he started has placed South Korea to where it is today.
Akizungumzia suala la uongozi katika vyama vya ushirika, Mwangangi aliwataka viongozi husika kuwafanyia wanachama kazi bila kujali maslahi yao wenyewe.
Watu wengi kama mimi, tumbo inaendelea kuongezeka, wale nafuata hapa nyuma wanaendelea kufinyilika namna hii. Tafadhali tukuende tuongoze watu tukiogopa Mwenyezi Mungu. Is the point. I'm the chairman of a sacco, a giant financial sacco. Mimi ni mimi naendelea kuinua mangorofa, wale wanachangia hiyo pesa hata hawaoni, hawapati dividends.
Aliongeza kuwa kiongozi yeyote ambaye atakayepatikana na kisa cha ufisadi atakabiliwa kisheria.
Kikikwamana ushikwe na mambo yako pale ya umefanya mambo haieleweki, we mna hali yako, tafadhali we enda tu, endelea tu, don't come back to me.
Alipigia debe usimamizi bora wa vyama vya ushirika kwa sababu ya kuwa msingi bora wa kukuza uchumi wa nchi hii.
There is nothing like economic miracle. It is sound leadership of a county, sound leadership at the cooperative level, sound leadership at a circle level, and county leadership, sound leadership at even at country level.
Anthony Muthiani, Undugu TV.